Spika mstaafu Anna Makinda amesema kuna haja ya kuwajenga kikakamavu wasichana katika umri mdogo ikiwa ni njia ya kuandaa kuwa viongozi wa baadaye, jambo ambalo litasaidia kufikia 50 kwa 50 katika nafasi za uongozi wa nchi. Makinda amesema hayo wakati wa kongamano la Kigoda cha Mwalimu Nyerere linaloendelea katika ukumbi wa Nkrumah, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM.
Na tumepita kwa kutumia hizi viti maalum. Kama ingekuwa sio viti maalum, bunge la Tanzania ingekuwa na wanawake asilimia 6.4. Nafikiri kwa idadi ni kama 26 tu. Sababu ya bunge nadhani wako zaidi ya 290 na ngapi. Najua mimi siko kwa hiyo sio statistics. Kwa hiyo bado ndio maana tunachokisema lazima tusimamie kwanza kwa watoto wetu hapa, hasa walioko kwenye vyuo vikuu. Hakuna kudeka.
Kwa upande wake, mbunge wa jimbo la Hanang' Mary Nagu amesema ili wanawake waweze kupata usawa katika nafasi za uongozi ni lazima kwanza wawezeshwe kiuchumi.
Kwa hiyo namna moja ya wanawake kuonekana wako sawa na wanaume ni kuwa na mitaji, ni kuwa na fedha, ni kuwa na mali, na namna ya kuweza kuwawezesha kwanza wao wenyewe waanze kuwekeza kidogo kidogo.
Maudhui ya kongamano hilo kwa mwaka huu ni nafasi ya wanasiasa katika kuanguka na kuinuka kwa maendeleo ya bara la Afrika, lakini mada ndogo ya leo ni mwanasiasa mwanamke na harakati za usawa wa kijinsia.